Jina naitwa Jo aka Mama Maliki kutoka Vingunguti, mtaa wa Majengo. Kazi yangu kufunga bahasha, kufungia vitu mbalimbali. Nimeamua kufanya kazi hii kutokana na ajira hamna, nasumbua. Funga wa bahasha hizi pisi hata 30 kwa siku. Ila ugumu wa kazi hii mambo mengi sana. Ukimpelekea mtu bahasha, nauza bahasha dada, labda odi sasa hizi nauza bahasha. Bahasha gani naomba nizione? Akiziona naambia hapana, mimi nijua bahasha za kaki labda. Cha pili unaweza kwenda kwa mwingine, nauza bahasha. Dada unauza bahasha na kuungisha tu kwa jumbe beba mtoto mgongoni. Ila ingekuwa sio mtoto unaambia maana nauza bahasha na mbeba mwanangu mgongoni. Usingekuwa una mtoto mgongoni nisingekuungisha. Mpaka nikaamua mtoto wangu nimwache nyumbani ili niende peke yangu, maana anatudharau. Kati kazi kama kazi nyingine. Maana nakula, nafanya kila kitu. Unaona eh? Nyumbani waweze kujishughulisha hata kuuza karanga tu. Kufanya sio lazima uuze bahasha chochote. Tusinyanyasike jamani, wanawake tunanyanyasika. Tunanyanyasika sana. Ila ukifanya kazi yako na kuingizia hela, kwa kweli mwanaume akusumbui, Akusumbui hata kidogo, hawezi kukunyanyasa hata mara moja. Kutokana na mwenyewe unashika hela yako kama yeye mwenyewe anakushika pesa zako. Naweza nikauza zibahasha kwa siku nikashika shilingi 16,000. Natoka naweza kuuza zibahasha, napata hela na mpaka nimenunua kiwanja jamani, wanawake wenzangu. Nimenunua kiwanja jamani Chanika cha 1,500,000 kupitia bahasha. Jamani, msipende kudharau kazi ya mtu. Msipende kudharau kazi jamani. Eti huyu anafunga bahasha, anaumia mgongo, inamlipa nini? Msipende kudharau kazi ya mtu jamani, hata muuza karanga barabarani. Msipende kumdharau. Kazi ni kazi, tofauti na kukaburi jamani. Hata si nyie tunawaletea bahasha, tunakuja kuuza, msipende kutudharau, kutunyali, kutuambia maneno mnaojua nyinyi. Sio vizuri. Mwingine unafika unamsalimia kuitikia, anakuangalia tu anakuitikia na kichwa. Jamani, kuitikia na kichwa sio vizuri. Tunaona sasa hivi nakaa Vingunguti, aje muda wote na wakati wote kujifunza. Namba yangu 0716 055 285. Anahitaji kujifunza kazi, anipigie muda wote na wakati wote, nitamfuata popote alipo. Nitamleta nyumbani kwangu aje kujifunza. Ruksa. Katafute naye masoko yake ajipatie riziki kama naupata mimi.
Kwa jina naitwa Fauzia au Mama Basha kwa jina kubwa mtaani najulikana. Biashara yangu hapa hii ya bahasha inaelika sana hii. Kazi yangu kwanza nilikuwa nabangua korosho huko kiwandani. Lakini kiwandani tena nikibangua korosho naona naungua vidole. Hela zenyewe muhindi halipi kwa wakati, basi njaa inasumbua nini, lakini watoto shule hela hawapati ya shule kwa wakati. Lakini mpaka sasa hivi nimejigundulia bahasha hizi. Basi nafunga kama hivi. Nikienda huko makumbusho hapo huko nazunguka zunguka kwenye maduka ya vipodozi, kwenye wauza chipsi, kwenye madawa ya asili, ndio wateja wetu wakubwa sana. Sasa changamoto zinakuja katika sisi wafanyabiashara. Yaani hapa tunafanya biashara, sio kwamba mimi peke yangu, tuko wengi tunafanya. Lakini sasa katika changamoto zinakujaje? Sisi wafanyabiashara tunajivunja nguvu. Utakuta bei yake tunauza 1000 moja, wote tunauza 1000 moja, lakini wanatokea wengine sasa anaenda anauza bahasha 600, anauza bahasha 500, 1000. Kwa hiyo wale ndio wanakuwa tunarudishana nyuma, yani sisi wenyewe hatuko kwenye mstari mmoja. Sasa mimi nilikuwa naomba yani tuwe mstari mmoja wote. Kama ni 1000 tunauza wote 1000. Na ndio bei inayojulikana, tunauza 1000 kwa 800. Jamani, tusiharibiane kibiashara.